Hii ni Dondoo Michezoni, Adolf Matuta ndo jina langu, niko na Silvia pamoja na Nicholas Ngiliule kuhakikisha kwa namna gani ambavyo nakupitisha kila engo, kila nyanja kwa kile ambacho pengine sisi tumekiandaa katika Dondoo Michezoni. Toka 9 kamili mpaka 9 dakika 10 ndiko ambako Dondoo Michezoni unakipata hapa hapa ndani ya Rabbi TV. Sehemu sahihi kweli kweli kuhakikisha kwa namna gani ambavyo unapata habari mbalimbali za michezo. Hii leo tunakwenda kuwatazama Azam FC na benchi lao zima la ufundi kutoka pale Morocco ambao wamelitambulisha hivi karibuni kuhakikisha kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuchukua mikoba ya Yusuf Dabo na Bruno Feli ambao waliichukua Azam FC katika mazingira ambayo pengine wengi walikuwa wanaamini kabisa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo Bruno Feli na Dabo wanaiongoza Azam FC katika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa namna moja ama nyingine kimewakuta kilichowakuta. Wanasema wenzako akinyolewa za kwako tia maji. Unasemaje Silvia, mambo vipi?
Safi.
Wenzako akinyolewa ala wewe shati ya maji.
Tia maji. Nishati ya maji kitambo.
E bwana, Azam FC wamemtangaza kocha mkuu lakini pia na benchi zima la ufundi. Kocha ambaye pengine ana CV kubwa kweli kweli kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anaweza kuja kuifanya Azam kuwa bora. Unapoitazama Azam FC unadhani ubora wao ule ambao walikuwa wanaonyesha Yusuf Dabo 23 24 watakwenda kuendeleza, na kwa namna gani ambavyo pengine mwalimu mpya atakwenda kupata shida kuitengeneza Azam FC kwenye siku hizi za karibuni na kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara?
Tusimkatishe tamaa kocha ambaye amefika, na yeye tumpe nafasi kwa sababu ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye ana nini tunasema nini wadhifa mkubwa. Yaani amepita, yani ana CV kubwa, CV kubwa sana imembeba, ambayo hata kocha sidhani kama kuna kocha yoyote hata Simba na Yanga ambaye anaifikia CV yake.
Ya kabisa, vilabu vikubwa, mafanikio makubwa, yes.
Ni kocha ambaye mimi nasemaga, kwa nini nasemaga kocha ambaye ameshaikuwa mchezaji ni kocha ambaye wanakuwa wazuri sana.
Yeah.
Kwa sababu leo hii hata kocha Davis wa Simba tunaweza tukaona ubora wake, lakini tunasahau amewahi kucheza yule.
Ya, na timu ya taifa kabisa Afrika Kusini.
Amewahi kucheza na alikuwa ni mchezaji mzuri sana.
Yeah.
Kwa hata huyu naamini, unajua kucheza kuna kupa pia maarifa makubwa. Yaani unajua kocha unavyofundisha ni tofauti na mchezaji anavyocheza.
Kabisa.
Na ndio maana leo hii unaweza ukaona wachezaji wanafundishwa, lakini akishafika kwenye pitch ile anaonyesha kitu tofauti na wewe ambacho umefundisha. Ni kwa sababu pale pressure yake ni tofauti na nje au kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kocha Rashid ana CV kubwa ambayo inaweza ikaja kusaidia Azam, kwa sababu hata Azam pia kuna wachezaji pia wenye CV kubwa, wachezaji wakubwa, wachezaji wenye vipaji vikubwa.
Kabisa.
Hadi watoto tunawaona kina Diakite ni watoto ambao watakuja kuwa wachezaji wakubwa au wachezaji wazuri katika soka letu la Afrika. Kwa hiyo mimi naweza nikampa points kubwa sana, kwa sababu naweza nikamuona anaweza akatengeneza Azam ambayo ina muunganiko mzuri. Sasa hivi wana muunganiko, lakini wanahitaji muunganiko mzuri zaidi ili kuisaidia Azam ambayo iwe kikosi A au kikosi B, lakini iwe inafanya vizuri, kwa sababu leo hii tunaona ligi ikiendelea kutakuwa na mechi mfululizo, mechi nyingi sana, na kombe lingine la CRDB nalo litaanza.
Yeah.
Kwa unahitaji timu ambayo inakuwa na timu A na B ambayo zote ni bora, zote ubora wake ni mmoja. Kwa hiyo mimi nampa advantage kubwa kwa sababu naamini ni kocha mzuri, ni kocha ambaye yuko very matured, ataweza kuwafanya wachezaji wa Azam wapambane wakiwa kiwanjani, waoneshe kipaji ambao yuko nacho. Sasa hapo kinachobakia ni mfumo sasa wa Tanzania au ligi yetu kumkubali, kwa sababu inawezekana ni kocha mzuri akaja Tanzania na CV kubwa, akaja akafundisha wachezaji wakubwa, lakini je, mfumo wetu unamkubalia? Kwa sababu ukiangalia timu ambazo amefundisha nyingi ni za Uarabuni.
Yes. Kabisa.
Uarabuni kocha soka lao ni tofauti na kwetu, falsafa zao ni tofauti na za kwetu. Kwa je, akija Tanzania ataziweza falsafa zetu? Akikutana na timu kama Tanzania Prison, timu ambayo inajua kukaa kwenye mid block, kukubana, yani kuhakikisha hamna upenyo ambao wote upata. Anajua ana wachezaji hao anaweza akawatengeneza waweze kufungua zile njia. Kwa hiyo tunabidi tumpe muda na tuone kile ambacho ataweza kukifanya katika klabu ya Azam FC.
Afrika Kaskazini ndiko ambako Taus ameweza kufundisha timu nyingi kweli kweli. Ukizungumzia Uharabuni naweza kusema huko ambako pengine wanacheza na Cristiano Ronaldo, lakini pia tunazungumzia Afrika Kaskazini ndiko sehemu ambako Mwamba amefundisha kwa ubora mkubwa na timu nyingi ambazo amezifundisha zinatoka huko, mafanikio makubwa kweli kweli amepita huko, lakini pia amepita katika timu ya under 20 ya Morocco, lakini pia amepita katika kikosi cha Wydad Casablanca, FAR Rabat, huko kote ameweza kupita Taus. Nicholas Ngiliule, Azam FC changamoto yao kubwa ni makocha au pengine mifumo yao bado haijakuwa thabiti kuhakikisha kwa namna gani ambavyo pengine makocha wanakuja ndani ya Azam FC na wanafanya vizuri, pengine hata yale malengo ambayo wamejiwekea yanakwenda kuwa bora katika msimu wa 24 25.
Yes.
Yes, kuna namna ambavyo Azam inabidi wajitathmini kwa kweli. Unajua kuna nyakati ambazo zinafika ukiangalia matatizo ya Azam is like, yani kama kocha anaamua kuhukumiwa tu kwa sababu kocha ndo mwanga wa mwisho kwenye timu yoyote. Timu yoyote duniani, ndio maana makocha wanakuwa wakali sana. Timu ikifanya vizuri ni timu ya mabosi na ya mashabiki.
Kabisa.
Lakini inapofanya vibaya, mwanga wa kwanza anakuwa ni huyu coach. I'm telling you, kuna baadhi ya vitu ambavyo kocha hawezi kumfundisha mchezaji.
Kabisa.
Yaani kufunga ni talanta ambayo mchezaji unayo. Kupambana ndani ya uwanja ni talanta ambayo mchezaji anazaliwa nayo. Uchungu wa mafanikio ni kitu ambacho mchezaji anazaliwa nacho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nimeona kocha Tous kweli amefika ndani ya Azam, lakini kama kuna mazingira ambayo yabadilishwi ndani ya timu itakuwa work done ziko to zero. Hata akija Guardiola, yani kama kuna misingi ambayo amuiweki kwa ajili ya timu inakuwa ni kazi bure. Kwa kuna namna ambavyo nahitaji uongozi wa Azam ukiongozwa na mzee wangu Popat wakae chini kama bodi ya wakurugenzi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, wajitathmini tatizo lao lipo wapi. Mechi against APR on paper, yani wote watatu hapa tuliokuwepo, hata wewe Matuta ukiambiwa Azam na APR unaweka crown yako unambetia nani?
Yeah.
Automatically utamwekea tu Azam anashinda.
Azam FC.
Lakini tazama the way ambavyo wanacheza nyumbani, ugenini, na sio mara ya kwanza amekuwa na mwendelezo wa kufanya haya matukio mabaya. Kwa kuna namna ambavyo Azam ndani ya uongozi wao lazima wajitafakari, wasiwe wanarushia tu matatizo kwa makocha, la sivyo watakujikuta kila siku wanabadilisha makocha. Nikitafuta niunganishe kikosi cha Azam, cha Yanga na cha Simba, basi Azam anaweza akatoa wachezaji wengi kuliko timu zozote. Gibril Sillah kwenye hicho kikosi anaingia, Fei Toto kwenye hicho kikosi anaingia, mtu kama Sospeter Bajana kwenye hicho kikosi anaingia.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo inabidi wajitathmini kwanza kwenye uongozi wao, wajue changamoto ziko wapi. Wakifanikiwa kukaa kikao na kujua changamoto zao ziko wapi, basi hapo ndio wanapohitaji kufanya usajili wa kocha ili mradi aweze kuendana na falsafa za timu na mifumo ya timu kiujumla.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Azam FC kimeweza kumpata kocha na benchi lake zima la ufundi. Pengine wanahitaji zaidi, atakapoondoka wasipate shida ya kuwaondosha makocha ambao pengine wao wamewaajiri, na ndio maana wanakuja na makocha wao. Tunazungumza benchi zima la ufundi, kocha magolikipa, fitness coach, lakini pia na kocha msaidizi yuko katika kikosi cha Azam FC. Tusubiri kuona nini ambacho pengine wamekuja kukifanya katika kikosi cha Azam FC. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunatamatisha Dondoo Michezoni. Adolf Mtoto Matuta, mtoto kutoka Morogoro, mji kasoro bahari, kwa namna moja ama nyingine na ngurumo kwa hivi sasa. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunafikia tamati. Chao.